Naomba nitoe angalizo kwa wanawake wote walio mwenye ndoa na mwenye mahusiano siku ya leo, siku ya Jumatano.
Angalizo la nini? Mm.
Ni siku yenye usiku mrefu sana kwa waume zenu ambao wanapenda football, kwa sababu siku ya leo kutakuwa kuna machi mbili zilizofuatana muda. Kuna machi ya Simba inaanza saa 2 na robo, Simba versus Namungo, na machi hiyo itaisha saa 4.
Mm. Mm.
Ikiisha tu itaanza mechi nyingine kubwa sana ya Barcelona versus PSG ambayo itakwenda mpaka mida za saa 6.
Kwa
Hivyo itachukua muda wanaume tukikaa mwenye TV saa 2 kuamuka itakuwa ni mpaka saa 7, kwani machi kisha saa 6 kuna sisi wanaume ambao tuna beti, tunakaa pale kuangalia matokeo ya machi zingine zote zilizochezwa kwa siku ile, hasa zile za UEFA.
hadi saa ngapi?
Kwa hiyo itapelekea tutatoka kwenye mida za saa 7. Kutokana na muda wa saa 7 patakuwa na usumbufu ya mausafiri, kwa tutajikuta tuna hangaika na maboda manini wana, kwa tutajikuta tunafika nyumbani mwenye
Sawa, tutakuwa wote. Tutakuwa wote kwenye hizo mechi za uangalizi.
masaa 8.
Kwa wale wote, kwa sisi ambao na sisi waga tunawasupport wapenzi wetu jamani, waseme mechi itaisha saa 9 usiku, itaisha majogoo, wote tutaenda kuangalia mechi lepepe. Na tunamaliza wote, tunarudi nyumbani hata ikiwa ni saa 9.
Haiwezekani.
Usiniambie kwamba eti mechi itaisha saa 12 na mimi tu nikutazame eti nikae nyumbani wewe ukiwa umeenda kuangalia mechi. La sivyo tuangalie wote nyumbani.
Sasa hii mechi ni ngumu kuangalia wote nyumbani, ni mechi ya vibe.
Sawa, basi wote tutoke wote tu tukaangalie mechi.
We baki nyumbani.
Nibaki fanya nini?
Na la kuongezea tu ni kwamba kutokana na asubuhi tunadamkia makazini na tunajua mabanda umiza kutoka pale kurudi nyumbani itakuwa problem. Wanaume turudi nyumbani tuchukue nguo, tukishamaliza kuangalia match tubadilishe nguo tupitilizie kazini direct.
Kuweni makini.
Alafu tuonekane tena kesho jioni masaa 12 ndio turudi nyumbani.
Ni uongo, ni uongo. Kuweni makini. Hakikisha unang'ang'ania kama kupe.
The Bantu, the Bantu.